Tutaanza na Mama Regina Lowassa, mjane wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watafuatiwa na watoto wakiongozwa na Mheshimiwa Frederick Lowassa ambaye ni mbunge wa jimbo la Monduli. Anayefuata ni watoto wakiongozwa na Mheshimiwa Frederick Lowassa, mbunge wa jimbo la Monduli, na watafuatiwa na mwakilishi wa wajukuu. Sasa ni zamu ya mwakilishi wa wajukuu wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Wanaofuata ni viongozi wa dini wote wakiongozwa na Dr. Alex Geaz Malasusa, mkuu wa KKKT. Anayefuata baada ya viongozi wa dini ni Laigwana, ni mkuu wa jamii ya Kimasai Isaac Ole Kisongo Meijo.
Wanaofuatia hivi sasa ni viongozi wa serikali, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na taadhima, naomba na wewe usogee ukaweke shada la maua katika kaburi. Anayefuatia ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, ukiambatana na mwenza wako, kwa heshima na taadhima, karibuni. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, karibu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu. Anayefuata Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayefuata Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Na kuomba sasa mwakilishi wa Jaji Mkuu Profesa Elisante Ole Gabriel, karibu. Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Dr. Aman Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa heshima na taadhima, karibu. Familia ya hayati Rais Magufuli, tunakuomba Jessica Magufuli kwa niaba ya familia, karibu. Naomba sasa kwa heshima na taadhima mkaribishe Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kuomba sasa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Makamo Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdurrahman Kinana na Balozi Nchimbi, karibuni kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni wakati wa mawaziri. Kwa niaba ya mawaziri, naomba mawaziri wafuatao: Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Kwa heshima na taadhima, wote kwa pamoja tunawaomba.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, niwakaribishe Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mhandisi Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar. Wakuu wa vyombo tunaomba jiandae. Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, pamoja na wakuu wa vyombo vyote wajiandae kwa ajili ya kuweka shada moja. Sasa ni zamu ya wakuu wa vyombo. Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa ni zamu ya wawakilishi wa vyama vya siasa. Nimwalike Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Zitto Kabwe na Mheshimiwa Rostam Aziz na Mheshimiwa Mohamed Bashe.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote, nimwalike Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote aweze kuweka shada. Sasa ni zamu ya wenza wa viongozi. Niwaombe wenza viongozi wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Mama Pinda. Sasa ni zamu ya wenza viongozi wote wakiongozwa na mwenyekiti Mama Pinda, wenza wote wa viongozi walioko jukwaa kuu. Ni wakati wa kuweka shada la maua kwa wenza wa viongozi walioko jukwaa kuu wakiongozwa na Mama Pinda mwenyekiti. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya magavana kutoka Kenya wakiongozwa na Gavana Ole Lenku, gavana jimbo la Kajiado. Kwa niaba ya magavana wote kutoka Kenya, nimkaribishe Ole Lenku, gavana jimbo la Kajiado.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kumaliza kitendo cha kuweka mashada ya maua, kinachofuata sasa ni wasifu wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Juma Mkomi, Katibu Mkuu Utumishi, kwa heshima na taadhima, karibu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.